Mwandagasia,
Naam, Mwakilembe.
bila shaka unaendelea vizuri.
Tuko vizuri, tuko vizuri huku.
Ndiyo,
Huku tuko vizuri.
sawa sawa, ila kuna kitu kimoja bwana, nikasema sasa ndugu yangu, ina maana amekuwa ni msaliti sasa. Maana sasa nikasikia tunalipwa kila baada ya lisaa dola 200 kwa ajili
Ah, hela nyingi sana hizi.
mdau wetu mmoja akasema huko kuwa amekutana na mzee mmoja ambaye yeye amesema kiukweli Urusi anatandikwa sana pale nini hapo pale Ukraine anapigwa, ameishiwa silaha na Putin hali ni mbaya hapo alipo, anaumwa na yani mwisho wa siku ataenda kujitumbukiza kwenye tindikali, yani ajiyeyushe.
Pale Ukraine pale. Ndio. Anaumwa kansa.
Anaumwa kansa ndio. Wakasema mwisho wa siku ataenda ajiyeyushe kwenye tindikali, isipokuwa sasa huku
Mambo ya ovyo sana haya.
akasema wakina Mpoki hawa, wakina Mwakilembe, wakina Shio na wakina Santiago hawa ndio Putin anawalipa ili waendelee kueneza propaganda, lakini anapigwa. Ni mimi mwenyewe nikashangaa.
Tunalipwa ili tuendelee kueneza propaganda. Kwani yeye aliyekuwa anatamka hayo na kuyaongea maneno kama hayo, maneno ya ovyo kabisa haya, yeye analipwa?
Sasa yeye halipwi, yeye anakuambia anaongea ukweli, lakini sasa sisi hapa
Yeye ukweli anaufahamuje ukweli? Mbona yeye aongee ukweli tukausikia? Mbona yeye hatumsikii mahali popote pale?
sasa alipokuwa na
Unajua watu wa namna hii Mwakilembe wako wengi, wajinga ni wengi na wajinga wanazeeka. Hiyo ndio changamoto ambayo tunayo, wajinga ni wengi sana Mwakilembe. Usione watu wanatembea barabarani ukajua wako sawa, ukajua wanajua mambo, hakuna.
ndio
Usione watu wamekaa maofisini wamenyonga tai zao ukajua wako sawa na wanajua mambo, hakuna.
Kweli.
Kwa sababu Waafrika wa leo, Waafrika wa sasa ni wavivu wa kufikiri, na kazi ya kufikiri ilivyo ngumu, sio kila mtu anaweza akafikiria vizuri, na kwenye akili ni vivyo hivyo. Kila mtu ana akili, lakini sio kila mtu ana akili timamu. Kuna wengine wana akili za michongo michongo, na ndio maana tafiti za Twaweza zilisema ya kwamba katika watu wanne basi kuna mmoja na chembe chembe za ukichaa. Kwa hiyo Mwakilembe usishangae sana. Mimi kuna mtu anakuja wanatukana matusi huku ndani, hao ni wapitaji tu, ni wapita njia. Mimi napenda kuwaita ni washereheshaji. Na ndio watu namna hiyo ndio wanaocheza kipondo huko Urusi. Urusi hataki wajinga, hataki watu wa ovyo, watu wenye uwezo wa kufikiri.
Yes.
Kwa hiyo Mwakilembe anakwambia oh, ni kawaida wa Tanzania unapokosa hoja. Hayo ni maneno ya msemaji. Msemaji mara nyingi Mwakilembe hakosi kutapatapa.
Kweli.
Msemaji lazima ahangaike. Hayo ni maneno ya mkosaji. Mkosaji ndivyo jinsi alivyo. Watu wengi, Watanzania wengi, sio wa Afrika, Watanzania wengi wanapokuwa wameshindwa hoja, anakimbia kwenye matusi, anakimbia kwamba unalipwa wewe, wewe unalipwa. Hapo kisha anakwambia hivyo, vyote ile kwamba huyu mtu kashaishiwa hoja, hana chochote tena cha kuchangia kichwani. Na mimi kwa namna hii shaka wapo wanakufuatilia, wanakusikiliza, lakini unakuta huko anaenda akakurupuka huko, unalipwa na nani? Tunalipwa na Urusi na nani? Wanaolipwa na wale mashushushu ambao kule wamekamatwa huko nchini Uingereza.
Yes.
Mashushushu wa Urusi ambao wametapakaa. Kwanza mpaka uanze kulipwa sio kitu kidogo. Mpaka uanze kulipwa sio kitu kidogo.
Kabisa.
Hakuna mtu ambaye anatoa yake hivi hivi, hakuna. No free lunch under the sun. Sisi tunachokifanya ni kitu kimoja tu, kwamba kuhakikisha kwamba tunazungumza ukweli, tunasimamia ukweli, tunaongea fact ili kuwafanya watu wawe huru zaidi, kuepuka kuamini na taarifa za michongo michongo, taarifa za magharibi, taarifa ambazo zimechongwa ambazo hazijakamilika. Lengo kubwa ni kutoa elimu ya uzalendo na ukuu wa Mwafrika ili watu wawe wamekamilika, waishi maisha halisi. Anakuambia analipwa na nani?
Unaambiwa unalipwa na Putin bwana.
Anakulipaje bwana? Anakulipia wapi?
Ndio hapo sasa.
Anakulipia wapi? Sisi tumeamua kutoa elimu, tumeamua kuzungumza ukweli, kusimamia ukweli pasina wasiwasi wowote ule, ili watu wafunguke, waelewe.
Yeah.
Tunajenga hoja na wewe jenga hoja. Kama unajua na wewe jenga hoja.
Kama unajua na wewe Mwakilembe unaweza unalipwa, YouTube sipo hapa, kuna Facebook kule, na yeye aanze kuongea, ajenge hoja. Watu wengi ni wepesi wa kulaumu kuliko vitendo. Kwa nini Afrika iendelee, Mwakilembe? Afrika iendelee sababu tunalaumu sana, mara nyingi tunalaumu sana kuliko nini? Kuliko vitendo. Ndio tabia ya mtu mweusi, ndivyo jinsi alivyo. Atakwambia oh, baada ya mzungu, baada ya Mungu mzungu. Mbona akili za watu hizo? Oh, mzungu ndio kila kitu, umeona akili zao?
Yeah.
Oh, hamna kitu. Tumekuwa ni watu wa kuropokwa ropokwa, sio kuropoka, kuropokwa.
Sawa, sasa
ndio.
Hebu tupeane sasa update za Urusi na Ukraine tuone, kwa sababu kama jinsi ambavyo ulikuwa umeongelea kwenye mojawapo ya chambuzi zako kuwa kuna wachambuzi ambao tunawategemea wenye majina makubwa, lakini cha ajabu na wao wanaongea vitu vya ajabu as if hiyo Kherson yote iko mikononi mwa Ukraine. Lakini ni taarifa za michongo na wachambuzi hawa na wao sasa inakuwa ni kazi. Sasa mimi naomba turudi sasa kwenye lengo, kwa sababu lengo tunasema hivi, kila kizazi kinakuwa na makusudi yake. Lakini sisi kizazi chetu sisi tumeamua kujikita kwenye kueleza ukweli wa nini kinachoendelea. Na kauli moja ambayo ex-president wa Russia huyu anaitwa nani? Medvedev. Dimitri Medvedev alichoongea, ameongea kuwa Urusi inapigana peke yake, iko vitani peke yake dhidi ya manyang'au wa Marekani na NATO. Na Urusi anachotaka kukileta, anataka kuleta haki na usawa ili watu wote wawe na usawa, na kila mtu anasifia ile hotuba ya Vladimir Putin kwamba ameongea hotuba kama mwanaume. Yani sio vitu vya ajabu ajabu hivi wanavyoongelea wengine ambavyo hata havina maana. Sasa katika hili sijui limakaje kaaje hasa.
Mwakilembe, hivi ninavyoongea na wewe kuna tukio kubwa limetokea huko Istanbul, huko Uturuki. Kuna mlipuko mkubwa sana umetokea huko Uturuki, huko Istanbul.
Ndio.
Magaidi wamehusishwa na kitendo hicho cha mlipuko huo huko Istanbul. Mambo haya ya ovyo ovyo yameenda kufanyika. Mambo yamekuwa ni magumu sana Mwakilembe. Na huko nchini Ukraine pia kwenyewe nasema kwamba kipindi hiki cha baridi hali ni mbaya sana huko nchini Ukraine. Changanya na vita ambavyo vinaendelea.
Ndio.
Hali ni mbaya sana huko nchini Ukraine. Na pia baadhi ya miji imeendelea kulipuliwa. Milipuko imesikika Odessa huko. Milipuko imesikika huko Mykolaiv. Milipuko imesikika huko Bahamuti, huko Limani, huko ndo kabisa. Umegeuzwa kuwa kuzimu kama wanavyosema Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo. Anasema Donbass imegeuka kuwa kuzimu. Lakini vile vile kamikaze bado ipo, haijalala, inaupiga mwingi sana kamikaze. Lakini issue ya unaoniambia kwamba mpaka kuna waandishi wengine waaminifu wanaojifanya wanajua mambo lakini wamekuwa na taarifa za michongo michongo, ni kutokukosa misimamo na kutokukosa mwelekeo. Na kitendo cha watu wengi ambao ni watu watafasiri zaidi wa habari ni kama BBC wanavyotafsiri habari za Al Jazeera, ama habari za CNN, ama za New York Times, ama za The Hill, kwamba wamekuwa na redio ndogo ndogo huku za kibongo huku ambao zina wachambuzi na watangazaji wa michongo michongo ambao ni wavivu wa kuumiza kichwa kutoa taarifa kamili kwa wananchi.
CNN, yes.
Wamekuwa wakihusika pia kuharibu kizazi cha sasa kwa taarifa za uongo uongo. Hata mwenyewe ukimwita, njoo tuelezee ulichokuwa unaelezea pale studio, umesemaje? Umesemaje hapo studio? Atakuwa anang'ang'aa tu macho, hana chochote cha kusema. Kwa sababu wajinga ni wengi Mwakilembe.
Ndio.
Wajinga wamejaa mtaani wengi sana. Na kuna mjinga, una wajinga, kumtoa ujinga ni kazi ngumu. Kwa hiyo watu wa Mwakilembe usiogope na watu wa michongo michongo.
Sawa.
Jambo lingine kubwa ni wazi, baada ya kuondoka kwa Kherson tukasikia ndio kwamba wamechukua 100%, Kherson imeangukia katika mikono ya Ukraine. Wengi walisema hivyo, wengi. Mpaka vyombo vya habari vya kimagharibi vya manyang'au Vyombo ambavyo vipo kwa ajili ya kuwahadaa walimwengu, kuwafanya Waafrika waendelee kuwa wajinga. Kuna mijitu ipo kila siku imefungulia BBC au ifungulia Deutsche Welle, lakini kule hawapati taarifa za kina, waendelee kuwa wajinga. Tangu wameanza kusikiliza ma BBC ma Deutsche Welle, wamefaidi nini? Wamebadilika wapi? Wamebadilisha nini? Kwa ni uvivu ambao upo, ambao tumeona wavivu wa kufikiri. Japo jambo la kufikiri ni gumu, sio wote ambao wana uwezo wa kufikiri. Ni sehemu moja tu upande wa Dnipro. Unajua ile Kherson imetenganishwa na mto wa Dnipro.
Okay.
Ndio mto mkubwa sana katika eneo lile. Mto ni kama vile unasikia labda tuseme Pangani kwa Tanga. Au unasikia mto Kagera. Unasikia mto Kiwila kule Mbeya. Ulivyotenganisha baadhi ya upande na wilaya ya Ileje, lakini yote si Mbeya.
Mbeya yote.
Yote ni Mbeya, si ndio?
Ndio.
Sasa upande wa mto Kiwila kule, ule upande wa kule wa Ileje kule, huo chini ya Malawi labda.
Okay.
Alafu upande huko mbona upande mkubwa zaidi huku Mbeya, upande huku Mwanza Tukuyu huku ndio huo upande wa nini? Wa Mbeya sasa nyingine sasa. Umeona? Kwa hiyo Kherson imegawanyishwa na mto Dnipro ambao ni mto ambao umetoa maji yake umepeleka katika kuelekea huko katika bahari nyeusi kuelekea huko Crimea. Sasa upande wa ng'ambo ya Kherson ambao ni sehemu ndogo tu, ni kama vijiji 60. Kama vijiji 60 upande wa ng'ambo kule ndiko ambako wanajeshi zaidi ya 34 waliamua kuondoka kwa sababu kadha wa kadha ambao tumeshazielezea kwenye odo zetu kuja upande wa pili huko. Umeona? Lakini upande ule pia ule ule ndiko ambako kulikuwa mji mkuu wa Kherson upande ule. Sasa upande ule ndiko ambako wamechukua Ukraine, wameachiwa, hawajachukua, wameachiwa, lakini Urusi alikuwa na uwezo wa kupambana mpaka mwisho, lakini akaona ngoja aachie, sababu pia Urusi analinda wanajeshi wake, hawataki kupoteza wanajeshi kiholela holela ovyo, lakini pia sema ambao haina umuhimu sana wanaachia, ila sio mara kwa mara. Na ndio maana kamanda mkuu wa Ukraine ameonya kwamba ni mapema mno kushangilia. Maana baadhi ya miji tofauti tofauti nchini Ukraine wakawa wanashangilia vibendera, akasema hapana, ni mapema mno kwa sababu kushangilia, kwa sababu tayari Urusi yuko bado hajaondoka.
Ndio.
Hajaondoka bado, mnashangilia nini nyie manyang'au? Urusi hajaondoka bado. Kwa hiyo tulieni kwanza, bado mambo ni magumu, endeleeni kuongoza serikali yenu ya Ukraine. Kwa hiyo sehemu kubwa ya Kherson iko katika mikono ya Urusi mpaka hivi ninavyoongea. Na madaraja yote ya kuunganisha Kherson ya pili na kule ng'ambo yameshaharibiwa yote. Na walivyoondoka pale katika mji wa Kherson pale, wameharibu ile kila kitu. Na Zelensky alipewa taarifa kwamba bwana, huu mji tumeingia, lakini huu mji ni kama vile tupo kuzimu, hamna kitu hapa. Miundo mbinu, mabwawa, hamna huduma yoyote ile. Na watu hawapo, waliokuwa ni wachache. Zelensky akasema kwamba Vladimir Putin ni gaidi, kumbe yeye ndo gaidi mwenyewe, kumbe yeye ndo gaidi mkuu bila kujua. Kumbe yeye Zelensky ndo kibaraka nambari 1 barani Ulaya. Na ile nchi ni ya vibaraka wote.
Ndio.
Kuanzia na Petro Poroshenko, vibaraka wale. Umeelewa? Yaani ile nchi ni vibaraka tu. Wewe nchi gani Ulaya una mapinduzi? Nchi gani unafanya mapinduzi miaka hii? Miaka hii katika karne hii Ulaya una mapinduzi, 2014 mapinduzi, 2007 mapinduzi. Sasa hivi yenyewe ni mapinduzi hayo hayo. Kwa hiyo viongozi wengi wa Ukraine vibaya, sababu ile nchi ni moja ya nchi maskini, ni nchi ya pili kama sio ya kwanza kwa umaskini barani Ulaya. Ni nchi ya kwanza kwa rushwa barani Ulaya. Ina huduma mbovu za hovyo. Sasa nchi namna hiyo unajua kwamba hata viongozi wake pia ni wajinga.
Kweli.
Kwa kipindi hiki unaona nchi maskini Ulaya. Kilembe, kwa uchambuzi wa kidogo naweza nikaishia hapo, lakini bado wamesema kwamba Kherson itabaki kuwa sehemu ya Urusi milele na hiyo haitabadilisha. Hiyo haitabadilisha chochote kile, kwa sababu tarehe 5 mwezi wa 10 Urusi Vladimir Putin alisaini rasmi majimbo yote manne kwamba haya majimbo ni sehemu ya Urusi milele.
Ndio.
Wajiandae kisaikolojia. Mwakilembe.
Mimi ninakushukuru sana, lakini tumkumbushe mwana IBM Channel kuwa kitabu chake cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kinapatikana kwa bei ya mtoto wa mkulima, ambayo bei hiyo ni shilingi 25,000 tu. Lakini kuna kitabu kingine cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, chenyewe kinapatikana kwa shilingi 30,000 tu, na Sisahau kupata vitabu vyao kwa sababu hivi ni zaidi, naweza kusema ni zaidi. Kuna bwana mmoja alisoma kitabu hiki cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika akasema hiki ni zaidi ya chuo. Kwa hiyo wasisahau, kwa sababu kama unavyoongeaga, maarifa hayana umri, maarifa hayana dini, maarifa hayana itikadi.
Ndio. Ndio.
Maarifa ni maarifa, tuweze ili tuepukane na maisha haya sasa ya michongo michongo. Kwa hiyo
Ndio, tunakuwa watu wa ovyo Mwakilembe, muishi maisha ya kubahatisha, tujui historia yetu.
yes.
Kwa ni wazi kwamba kitabu hicho kipo, watupigie tu namba 0762 15 50 25, au wapige namba 0787 14 52 65.
Sawa. Sawa. Sawa sawa.
Mwakilembe anasema ugomvi wako wewe na majirani zako sio wameshapita njia.
Ni kweli.
Mambo ni magumu sana huko barani Ulaya. Hivi ninavyoongea na Mwakilembe tayari waziri wa mambo ya nje wa Urusi ameshatua mjini Bali kwa ajili ya kujiandaa mkutano mkuu wa G20.
Sawa.
Lakini pia vile vile Putin hata kuwepo sababu ya usalama, na mnamo kesho Jumatatu huenda Joe Biden akakutana na rais wa China, lakini bado hilo halijathibitishwa kwa sababu za usalama.
Sawa.
Nikushukuru sana, yako mengi ya kuzungumza, lakini tuishi hapo kwa siku ya leo.
Asante sana.
Wanasema yawe yawe, lakini hayakuwa Mwakilembe. Asante sana.
Nakushukuru.